E, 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 E. O, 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 O. Du. Ehe. Du. Ay, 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 ay. Ehe. Mama, mama, mama. Snitch mzuri mzuri unasemaje? Ah, ah. Eh, ah, ah. Yaani siwezi kabisa kuvumilia ubuyu. Wambea wenzangu, twende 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 twende. We mwenye tarumbeta, sogea mbele, twende twende. E bwana, kwa niaba ya wambea nimeagizwa kulitambulisha penzi jipya kati ya ndugu yetu na Nesi. Nesi unaambiwa wakishua anaishi zake Marekani. Ndugu yetu hivi karibuni, si unakumbuka aliendaga South Africa? Ehe. Walikuwa wote behind the scene huko. Nesi unaambiwa ameshusha mabegi na mizigo yake yote kwenye moyo wa ndugu yetu. Wambea wanasema Shemela huyo anapenda ndugu yetu aende gym kinoma noma. Basi kila wakati mizoezi ya kukimbia, misi-ups, kunyanyua minondo ile, yani yale mapenzi ya ndugu yetu kwenye gym yaliyokuwepo tangu zamani, sasa hivi mara 9,000 zaidi. Yani yeye na gym na Shemela mahaba shata shata.
Preview.
Hello?
Halo?
CHIDI BENZI, shwari mzee baba.
Shwari.
Ndugu yako hapa soudybrown.
Eh, vipi Sudi?
Poa, wapi hiyo?
Niko mazoezini.
Ah, mazoezini sasa hivi gym.
Mazoezi ya vitu vingine.
Ah, kuchana nini? Mziki.
Vitu vingine.
Chidi bado una stay Kariakoo kwenye lile bonge la apartment ye.
Mimi nakaa kila mahala Sudi. Mimi nakaa Dodoma, nakaa Morogoro, nakaa Iringa, nakaa Tanga, nakaa Mwanza, nakaa Musoma, nakaa Zanzibar kwa wanangu.
Du.
Umeona bwana kila pande. Iringa wanangu Ipogoro kule nakaaga pia. Sasa mtu akinikuta kule vipi atasema mwanangu siku hizi wa Ipogoro nini? Hadi ukija Chanika kwa mapenzi nakaa pia Chanika kwa mapenzi.
Eh.
Kwa hiyo mtu atasema sasa hivi vipi mwanangu wa Chanika nini? Juzi kuna mtu kaniambia naona mwanangu sasa hivi wa fulani amenitajia mahali ambapo alipokuwa. Nikamwambia mimi ni wa kila mahala, kwa sababu mama Benzi yuko Chanika, nikienda kule nitaitwa Chanika, nikiwa Ilala sasa wakina Modibize kule nitaambiwa yuko sasa hivi wa Ilala huku, umeona bwana. Kwa hivyo mimi niko kila mahala. Cha msingi ni kwamba si hisani kama watu wanahitaji kujua Q-Chip anakaa wapi ama Juma Nature anakaa wapi. Mimi nahisi watu wanataka kujua muziki mpya, video mpya, kazi na mengineyo.
Wa Marekani au wa South Africa?
Wamefanyaje hao?
Nasikia saizi una bonge moja ya chombo inaishi Marekani. Nesi.
Chombo na maanisha yani sahani, kibakuli ama unamaanisha nini?
Shemela yetu kwako. Nasikia ni Nesi anaishi Marekani.
Ah, mwanamke wangu.
Ya.
Ya, wanawake nao wengi pia. Yaani kuna wanawake wapo Marekani, wanasikiza muziki wa CHIDI BENZI na wanapenda kazi ya CHIDI BENZI, wanachangia, na wanawake wako Uingereza, na wanawake wapo kwenu hapo ofisini kwenu, na wanawake wengi wengi kidogo. Shade nani wasio hapo hapo. Na wanawake wengi wapo, na wanawake pia wako Zanzibar.
Eh.
Wanawake na wengi wengi kidogo. Wapo wengi wengi.
Ah, yaani nasema kwamba mwanamke
Wewe una mmoja nini? Wewe una mmoja?
nasema mwanamke wako wa kimahaba.
Mbaya basi, sio samboi, wewe sio samboi, kwanza watu wakuonagi, watu wakikuona wanakuwa hawana umuhimu tena kutaka kukuona, ndio maana watoto wakali hawashtuki. Sasa mimi samboi nini? Nimekata sasa hivi. Mbona ongerika bwana, body kata sexy nini?
Si ndo nasikia ushauri wa huyo Shemela wa Marekani kwamba jimu nini anasimamia show zote hadi South Africa.
Sasa mimi nimeanza kufanya gym, ina maana kwa ajili ya mwanamke mshikaji wangu. Mimi niko gym rafiki yangu long time. Mbona usemi kama nani yule uliniambiaga yule dadako gani si unadai alikuwa anasoma EFM aliweka picha yangu kwenye kitanda chake. Sasa mbona unadisi vitu kama hivyo? Umeona long time yule sister yako nani alikuwa anaitwa yule? Pamoja na uniambia nani alisoma na dadake Joti alifanya na dada siku moja akaniambia dadako mmoja aliweka picha yangu kwenye kitanda chake kabla hujaanza hata kazi si nini, ukataka kumind si nini, Nikumbushe.
Okay. Sasa Shemela anasikia ndo anapenda yani body nini kate, na kipindi kile ulipoenda South Africa eti ulikuwa naye.
Sio, mbona unang'ania kuhusu Shemela? Nimesema mimi nafanya mazoezi kawaida tu. Mimi kila siku nafanya mazoezi mshikaji wangu. Mimi si nilikuwa natembea kwa miguu mshikaji wangu juzi tu watu mlikuwa mnaongelea hapa. Chidi anatembea kwa miguu karibia hii town nzima rafiki yangu. Yeye ilikuwa ni mazoezi. Mimi niko physically long time mshikaji wangu. Ama wewe mwenyewe unasemaje? Mimi kuhusu mazoezi vipi? Mazoezi ndio nimeanza juzi kwa ajili ya Shemela ama wewe mwenyewe binafsi unaona mtu akikwambia bwana Chidi kuna mwanamke ndo anamfanya afanye mazoezi. Wewe mwenyewe binafsi soudybrown unamkubalia unamkatalia huyo mtu?
Mimi namkatalia kwa sababu najua Chidi anapenda mazoezi.
Asante sana kwa heri. Utanipigia basi baadaye saa moja moja hivi.
Ndoa lini unafunga naye? Ilala. Halo? CHIDI BENZI. Halo? Aya, kitufe chekundu kimenihusu.